Zaidi ya wahitimu 800,000 wa elimu ya juu hapa nchini huhitimu masomo yao kila mwaka. Hata mwaka huu kuna wahitimu waliohitimu na wanaoendelea kuhitimu. Wito mkubwa unaotolewa ni vijana kujiajiri na kuachana na fikra za kutafuta ajira. Lakini kwenye mjadala wa hii leo tutaangazia ni kwa vipi tunaweza kubadili mitazamo kwa wahitimu mbalimbali ili kumudu mazingira yao.
Mimi ni Samson Charles. Hii leo tukijadili hapa jinsi ya kubadili mitazamo kwa wahitimu mbalimbali. Wahitimu hawa wamekuwa wakiwaza kuajiriwa. Cha pili wanachoambiwa ni kujiajiri. Kuna mtazamo mwingine upi nje ya huo? Niko na Paul Mashauri, mhamasishaji. Karibu sana Paul.
Asante sana.
Uko njema?
Nashukuru Mungu.
Kuna jambo lingine jipya zaidi la kuwajuza wahitimu zaidi ya 800,000 hapa nchini ambao huwa wanahitimu?
Kwanza lazima wajiulize kama wamehitimu, kwa sababu neno lenyewe kuhitimu maana yake ni kwamba kama umekamilisha kile ambacho ulitakiwa kukifanya, ambacho ni tofauti na kupewa tu cheti. Unaweza kuwa umepewa cheti lakini hujahitimu, kwa sababu lengo la elimu ni kutoa kile ambacho kiko ndani yako ili uweze kukitumia kukabiliana na mazingira. Kwa Kilatini wanasema educo au develop from within. Kwa unaweza ukawa hujatoa kile ambacho tayari unacho. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kuna tofauti kati ya anachofundishwa mtu na uwezo ambao tayari umo ndani yake ambao alitakiwa kuutumia sasa kuweza kuyafanya mazingira bora zaidi. Kwa mantiki hiyo, kama una cheti lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuvitoa ndani yako, aidha vile ambavyo umefundishwa darasani, alafu ukavifanya vilete tija katika maisha kazini au katika maisha yako mwenyewe binafsi, ina maana hujahitimu bado. Lazima uendelee kusoma, kujifunza ili uweze kuhitimu. Na hilo ndo changamoto hiyo ndo changamoto kubwa ambayo vijana wengi wanayo.
Okay.
Kwa hiyo lazima uanzie hapo kwanza kujiuliza maswali, je, nimehitimu kweli ama sijahitimu?
Okay. Ama
Au bado natakiwa niendelee?
sawa. Kwa yule ambaye amehitimu kweli, kuna lipi la kufanya wakati huo mamlaka serikali inakwambia embu waza kujiajiri wewe, ajira saa nyingine sio rahisi?
Kimsingi kila mtu ameajiriwa. Hakuna mtu ambaye amejiajiri dunia nzima. Ni mtazamo tu. Unajua hata hizi lugha kwamba umeajiri, umejiajiri, ni watu tu walikaa wakaviweka katika makaratasi ikawa ni ukweli. Lakini hata yule ambaye tunasema amejiajiri, ameajiriwa kwa sababu mwisho wa siku anafanya kazi ya mteja. Wewe Sam uko hapa, unaweza kuwa umejiajiri, ITV au EastAfricaTV ni ya kwako, lakini wapo wateja ambao wanakuja kuleta matangazo.
Ndio.
Wale ndio wanakufanya wewe sasa mwisho wa mwezi uweze kupata kipato na wengine wafanyakazi wako waweze kulipwa mshahara. Ina maana kuna watu ambao wamekuajiri na hao ndio wateja. Na kwa mtazamo huo utajikuta kila mtu ameajiriwa. Ukishakuwa na mtazamo huo itakufanya ujiongeze zaidi. Hata utakapoamua kwa mfano uende kazini, ukubaliane na mwajiri wako kwamba utanipa kiasi hiki, utapata ili upate mshahara, utakuwa unajua kabisa kwa mwisho wa siku simfanyii kazi bosi wangu na nimfanyia kazi ni mteja. Na hata ukijiajiri pia kwa mtazamo sasa wa kidunia, bado utalala nyumbani useme mimi nimejiajiri, hakuna anayenipigia simu, siwezi kufukuzwa kazi. Utaamka mapema, utaenda kufanya kazi ya mteja wako sababu yule ndo
Amekuna nini pale?
amekuajiri. Na huyo mteja pia naye ameajiriwa.
Sawa.
Kwa mzunguko ni huo wote tumeajiriwa.
Ule ule. Sawa sawa, ni mtazamo tu. Wahitimu wametoka vyuoni, wamekuja, wamehitimu, wana degree zao na masters, wametulia pale, wana PhD na kadhalika. Kuna utani kwamba tuwaambie ukweli sisi tulioko makazini ama la. Tuwabebeshe mtazamo upi wahitimu mbalimbali hapa nchini katika kuinua taifa kwa ujumla?
Kiukweli zamani ulikuwa ukishapata cheti chako unajua una uhakika wa kupata kazi, una uhakika wa mshahara. Lakini unapozungumzia uhakika katika maisha unategemeana sana na unaenda kuzalisha nini. Uzalishaji hautizami sana una cheti cha namna gani, una GPA ya ngapi. Watu wanataka kuona vitu vikitokea. Watu wanataka kuona mambo yakienda. Kwa kutoka na mtazamo wako, kwa nimemaliza kazi, yani safi kabisa, naenda kukamata kitengo, hutakaa kazini. Kwa sababu unapimwa kila siku, unapimwa.
Oh.
Ukienda katika nchi za wenzetu kama nchi za kimagharibi, wanakulipa kwa masaa kulingana na nini ambacho umezalisha lisali moja lililopita. Kwa mantiki hiyo, acha kufanya sherehe. Haya mambo ya kugraduate na picha nyingi, bado safari ni ndefu sana, kwa sababu unaweza ukajikuta unarudi unakimbia tena shule kusoma zaidi, kwa sababu kazi utashindwa kumudu kupambana na mahitaji ya kazini.
Okay.
Na ndio maana unakuta vijana wengi wanaendelea tu, unakuta mtu anaingia kazini alafu anachomoka anaenda kusoma masters, wanakimbia wengine kazi, sio kwamba kweli anataka kuongeza elimu, anakimbia uwezo wa kuzalisha. Sasa utasoma mpaka sasa lini? Utasoma mpaka unakuwa mtu mzima, unakuwa mtu mzee. Kwa kikubwa mtazamo wetu ni kuzalisha tija.
Okay.
Ukiweza kuzalisha tija, Mteja hata kuuliza ulisoma na degree ngapi.
Okay.
Mteja anaangalia, je, umekifanya kile ambacho umekisema vizuri? Leo hii kuna mtu anakuuliza wewe una degree ngapi au mimi? Hakuna anayeniuliza.
Hapana. Okay.
Mteja anakuja anataka bidhaa yake, anakwambia, unamwambia bei ni hii, anakwambia sawa, fanya kazi, unapeleka na kumalizia hela yako. Ndio biashara, ndio dunia ilivyo. Hakuna mtu anayemuuliza kwamba wewe ni waziri, umesoma, una degree ngapi, una daktari ngapi.
Lakini Mashauri, unaongea hivyo Mashauri katika kipindi ambacho watu wana mjadala, wana maulizo kuhusiana na mfumo wa elimu.
Kama huwezi kufanya kazi unaondolewa tu kazini. Mfumo wa elimu una changamoto kwa sababu umeenda kinyume na muktasa sahihi wa elimu. Nilisema hapo awali kwamba kuna tofauti kati ya kusoma na kuelimika. Kwa hiyo wengi wanaenda shule kusoma, wanatoka wakiwa ni wasomi lakini hawajaelimika. Kwa mfumo huu tunasema kwamba una shida kwa sababu haubadiliki. Wakati maisha yanabadilika, mfumo haubadiliki. Leo hii kwa mfano unakuta vitu ambavyo vinafundishwa shuleni vilishaacha kufanyika katika ulimwengu huu miaka 20 iliyopita. Zamani wazazi wetu wakati wanasoma shule walikuwa wanafundishwa typewriting, kutumia typewriter kuandika.
Naam.
Lakini leo hii uhitaji hata kompyuta, unatumia simu. Mimi nikiwa na hii simu sihitaji kwenda kazini. Hapa hapa kuna ofisi yangu, naweza nikatuma email, naweza nikaandika vitabu, naweza nikasoma, naweza nikaongea na mtu akiwa Marekani, China, naweza kufanya kikao kwenye simu. Sasa kama unamfundisha mtu typewriter leo, unataka kufanya kazi na dunia ipi? Kwa hiyo unapokuwa unasoma leo hii, usiangalie ya leo.
Kuna kazi.
Kwa hiyo kijana ambaye yuko shule sasa hivi, hutakiwi kuangalia kuna fursa gani sasa hivi. Unatakiwa kuangalia miaka 10, 20 inayokuja, fursa ni zipi? Kwa sababu dunia inakimbia. Na ukiangalia kwa mfano Moore's Law, hii ni sheria ya kikompyuta ya bwana mmoja ambaye ni mwanzishi wa Intel. Anasema nguvu za kompyuta zina double, zinaongezeka mara mbili kila baada ya mwaka mmoja. Maana ni kwamba kila mwaka kompyuta nguvu zake zinaongezeka. Leo wakati Marekani wanaenda mwezini miaka ya 60, uwezo wa kompyuta ambao ulifanya uende mwezini ulikuwa ni mdogo kulinganisha na uwezo wa simu yako sasa hivi. Maana ni kwamba dunia inabadilika.
Ndio.
Sasa kama vijana wanataka kweli kufanikiwa, wasiangalie yanayotokea leo, yani wasijifunze vya leo, wajifunze miaka 10 inayokuja. Fursa zitakuwa ziko wapi? Watu watakuwa wakifanya nini? Leo hii unazungumzia kwa mfano kazi nyingi ambazo zimechukuliwa na robots.
Ndio.
Na kazi hizi sio tu za watu ambao labda wanafanya kazi manually.
Hatari.
Kazi hizi ni za watu ambao wameenda shule. Inamchukua neurologist au madaktari ambao wanadili na masuala ya ubongo miaka 13 kwa kazini. Lakini leo kompyuta inafanya kazi ya neurologist. Ina maana kwamba ili wewe uweze kuajirika katika ulimwengu wa leo, na napozungumza ajira usifikirie tu Tanzania, usijiminye mno, fikiria kwa ajili ya Afghanistan, Gambia, Zambia, Kenya na kadhalika. Unakuta ni dunia ambayo watu wanahitaji mtu ambaye atakuwa na ubunifu, ambaye anaweza akafanya kazi na robot. Kwa sababu hakuna mtu mwenye haja sasa hivi ya kuajiri wafanyakazi wengi, kwa sababu vitu vingi vimekuwa vimerahisishwa. Kama nilivyokuambia kwamba ofisi imemea kwenye simu. Sasa kwa nini wafanyakazi wengi ofisini? Wakati na uwezo, wafanyakazi wa Facebook ni wachache sana. Na wakati wengine hawatakiwi hata kwenda ofisini, wanakaa nyumbani wanafanya kazi, lakini kupitia katika mitandao kila mtu anajua nani amefanya nini leo. Ndivyo dunia inavyoendelea.
Unajua mwenye sikio amesikia.
Wanafanyia kazi sasa. Wewe kusikia ni jambo moja, kufanyia kazi kitu kingine.
Ni issue nyingine.
Kwa tofauti anayefanikiwa na ambaye afanikiwa ni yule ambaye anafanyia kazi. Kusikia utasikia, lakini unatilia maanani.
Lakini kufanya kazi ni nyingine. Paul Mashauri, asante sana ndugu yangu huyo ambaye huwa vivyo ananitumia makala zake tamu sana kwenye WhatsApp. Bwana, imekuwa ndio kihivyo kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka ni kwa nguvu za Mungu huwa tunakutana. Basi tutakutana tena siku nyingine.